Oya, mimi Kiingereza nimesoma mpaka kinaniogopa. Oya.
Umesoma Kiingereza kweli?
Mimi Kiingereza nimesoma.
Kweli?
Sasa
Acha uongo wewe.
kwa mfano nakutana na mzungu. Naongea naye Kiingereza. Kula kwanza advance hiyo. Nasema hivi na mzungu nimekutana naye.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hey mzungu. Good morning.
Le monde part en couille.
Uone mzungu atajibuje hapo ujue? Atajibu good.
Good morning maana yake nini hapo?
Good morning.
Eh.
Umekulaje mzungu? Hiyo ndo maana yake good morning.
Hiyo kweli hatari hiyo chuma. Sikiza. Hapo nakula nini hapo?
Hapa sina kula mua.
Kwa Kiingereza unaitwaje huo?
Mua.
Kwa Kiingereza unaitwaje?
Mua kwa Kiingereza unaitwa
God have mercy upon us.
Ngoja nilale.
Nijibu, mbona fikiria, nijibu kwanza ndo ulale. Jibu swali lala.
Kaka mimi Kwani mimi nimesema nimesoma Kiingereza?
Ndo si nimeuliza swali hapo. Au nimeuliza nini?
Sasa wewe elewa kwamba nimesoma Kiingereza, mua unakuhusu nini?
Ndio nijibu sasa, kwa Kiingereza unaitwaje huo?
Haya, basi kuhusu mua tuachane nayo. Tuzungumzia masuala ya msingi. Tanturuki Home Design ni watengenezaji wa furniture aina zote. Ukitaka furniture za majumbani, furniture za maofisini, furniture za mashuleni, hata zile furniture za sehemu ya biashara, Tanturuki wanakutengenezea. Kwa hiyo kama wewe unataka furniture, achana na Kiingereza. Hapa tunaongelea nini? Furniture bora kabisa. Wanapatikana Kibada, Kigamboni. Ehe, namba zao za simu hizo hapo. Kwa hiyo hata kama unataka kabati la nguo, kabati la jikoni, TV showcase, wanakutengenezea Tanturuki Home Design. Sasa unazungumzia Kiingereza, Kiingereza wewe Fatuma nini?
Ni kwa bei nafuu lakini au?
Eh?
Kwa bei nafuu.
Bei nafuu kabisa. Sasa unauliza, alafu ukitaka kabati la nguo wanakuja hadi unapokaa, wanakupimia, wanakudesignia kwa mfumo wa 3D, kisha wanakutengenezea na wanakufungia kwa bei sawa na bure. Ila Kiingereza kweli sijui.